Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram, wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu daral intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mannanu bi ni'amil jisam, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil anam, wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darasa yetu insha Allahu taala tunaingia katika klasi nambari 3, alfaslu thalithu, darasa la tatu. Na hili darasa la tatu tutakwenda kuzungumzia atakbiru fi salati, takbira katika ibada ya swala. Hizi takbira zote ambazo kwamba yule mwenye kuswali ambapo huwa anazileta katika swala yake, tutaziangalia insha Allahu taala kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile kupitia aqwali ulama. Almatlabu alawwal, katika sehemu ya kwanza kabisa ambayo tunaihitaji katika somo letu leo la takbira katika ibada ya swala, hukumu takbiratil ihram. Tunakwenda kuangalia hukumu ya hii takbira ya kuhirimia swala. Takbira ya kuhirimia swala. Takbira ya kuhirimia swala ni ile takbira anaposimama mtu kuswali ya kwanza kabisa, Allahu Akbar, baada ya kuwa amenuia kuingia kwenye ibada ya nini? Ya swala. Ile inaitwa takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia swala. Takbiratul ihrami, hii takbira ya kuhirimia swala, fardhun, ni faradhi. Tunaposema ni faradhi, maana yake ni lazima. Wa rukunun min arkani salati, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Takbiratul ihram, unaposimama nyuma ya imamu ama unaposimama peke yako ikawa unaitekeleza ibada ya swala, ukaamua kuileta Allahu Akbar, ile takbira yako ya kwanza ya kuingia kwenye swala ni lazima na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hali hii kuna watu wengi hawaswali. Kama takbira hii ni lazima na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, kuna watu wengi hawaswali. Kwa nini nasema hivi? Mtu amechelewa, amempata imamu amerukuu. Ili ujue watu hawaswali. Ameingia hapa, amempata imamu amerukuu. Kitu anachokifanya, anapiga takbira hiyo moja ya kumtoa mahala aliposimama mpaka katika kurukuu. Mwanielewa Kiswahili? Lakini anapofanya hivyo ameipata ile rakaa, lakini hajaipata swala. Ukimpata imamu amerukuu, ukaja ukapiga takbira moja tu, Allahu akbar mpaka kwenye kurukuu, umepata rakaa, hujapata swala. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepiga takbira ya kurukuu, haukupiga takbiratul ihram, takbira ya kukuingiza wewe kwenye swala, ambapo sheria unatakiwa ufanye nini? Unapompata imamu amerukuu, basi na wewe unachotakiwa cha kwanza ukifanya ni takbiratul ihram, Allahu akbar, Allahu akbar, kwenda kurukuu. Lakini unapokuja ukasema Allahu akbar mpaka kwenye kurukuu, rukuu umeipata, lakini swala hauna. Kwa sababu gani? Ile takbira ya kukuingiza wewe kwenye swala haukuileta. Wewe umeleta takbira ya kufanya nini? Ya kurukuu peke yake. Na ndio watu wengi huwa wanafanya hivyo, na hili ni kosa. Ndio hapa tunasema takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia swala, fardun, ni faradhi, wa rukunun, na ni nguzo, min arkani salati, miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Wa huwa madhhabu ljumhur, hii ni madhehebu ya maulama min almalikiya washafiiya walhanabila. Wa qaulun inda alhanafiya, pia ni kauli kwa upande wa watu wa nani? Abi Hanifa. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na pia imepokelewa makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo ya kwamba takbiratul ihrami fardhun, ni lazima, wa ruknun min arkani salati, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Leo ikiwa mathalan umesahau kitu katika swala, mfano umesahau kukaa ile aljalsatul ula, kikao cha kwanza, ile atahiyatu ya kwanza, huwa unafanya nini kabla hujatoa salamu? Unasujudu sujudu asahwi. Nini lengo la kusujudu sujudu sahwi? Maana yake ni kukava kile kitu ambacho kwamba umefanya nini, umekisahau, si ndio? Na swala inakuwa imefanya nini? Je, leo unapokuwa haukuleta takbiratul ihram, takbira ya kukuingiza katika ibada ya swala, je, kuna sehemu ambayo unaweza kuikava hiyo takbira ili ile swala yako iwe imekubalika? Hakuna. Usijidanganye ukasema ya kwamba takbiratul ihrami nimeisahau bwana, sasa wacha kabla sijatoa salamu ni sujudu sujudu sahwi. Kwanza mwenyewe alikuwa swala hauna, vipi unaleta sujudu sahwi? Unaona hatari sasa iliyopo hii. Na vijana wetu wengi na baadhi ya wazee wanafanya hivyo, bali kuna kosa hapo hapo ambalo lafanyika. Shekhe, mimi nishaswali na mtu karibu, simtaji jina bure, lakini nazungumzia katika yale makosa yanayofanyika kwenye ibada yetu ya swala hii, na mtu akitoka hapo yuko 100% ya kwamba swala yangu imefanya nini, imekubaliwa. Mimi nimesimama, sikuwa imamu siku hiyo, nimesimama, akaja bwana mmoja. Alipokuja watu hapo kwenye kurukuu, wakati anataka kurukuu sasa, imamu naye amefanya nini? Ameinuka, samia Allahu liman hamida. Tumeelewana vizuri? Watu washasimama, akaona huu mtihani sasa nafanyaje? Yaani pale pale na yeye akalipa ile rukuu, akarukuu pale, Allahu akbar, akatulia sekunde zake kadhaa, samia Allahu liman hamida, kisha alafu huyo akamfata imamu katika upande wa kusujudu. Sasa natarajia huyu bwana baada ya imamu kutoa nini? Salamu, na yeye atafanya nini?
Atailipa ile rakaa ambayo kwamba ameikosa. Shekhe, tunatoa naye salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Aniambieni shekhe, na tunadai tunafanya nini? Tuna swali. Sasa ukiliangalia waweza kuliona kosa jepesi sana na rahisi, lakini kumbe ni kosa ambalo linalokufanya ile swala yako nzima ambayo ulioswali hakuna nini, hakuna kitu shekhe. Kwa hiyo unapoacha takbiratul ihram ukapiga takbiratul rukui, fahamu ya kwamba swala hauna. Na lau mathalan baada ya swala ukaambiwa shekhe, huna swala, simama uswali, wala usiminyane na mtu kamwambia nini bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, akitaka atalipa, akitaka hatolipa, potelea mbali shekhe. Uongo. Swala hiyo utakwenda kuulizwa amama Allah. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu Lilqurafi, kitabu nambari 2, ukurasa ni 167, wa fi asna almatalibi li Zakaria al-Ansari, kitabu nambari 1, ukurasa 143. Nenda kwenye kitabu Hashiatu bin Abidin, kitabu nambari 1, ukurasa 437, wa fi sharhi Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 4, ukurasa 96. Al-adillatu min as-sunnah. Tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, miftahu salati, ufunguo wa swala, atuhuru, ni udhu. Ufunguo wa swala ni udhu. Swala yangu mimi na swala yako wewe iweze kukubalika ni sharti uwe na nini? Uwe na udhu. Inapokuwa hauna udhu, ile swala haiwezi kukubalika kisheria. Yaani leo ukaja ukasema ya kwamba leo bwana, yale maji kuyagusa pale mtihani sana leo, wacha niingie tu ni swali hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu si anatuhurumia waja wake, inna Allaha ghafuru, inna Allaha ghafurur rahim. Ukaja hapa Allahu akbar, swala huna. Na si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema la tuqbalu salatu, haikubaliki swala bighairi tuhurin, pasipokuwa na udhu. Ikiwa una udhu swala yako haikubaliki. Na hii ni hadithi sahihi, Muslim ndo kaipokea kwa nambari 224. Sasa ikiwa wewe utaswali bighairi wudhu, hauna swala shekhe. Na ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miftahu salati at-tuhuru, ufunguo wa swala ni udhu. Wa tahrimuha, na uharamu wake hiyo swala, atakbiru, ni ile takbira. Uharamu wake upi sasa? Uharamu wake hiyo swala ni ile takbira. Takbira hii sasa inayozungumziwa hapa ni takbiratul ihrami, ile takbira ya kukuingiza wewe kwenye nini? Kwenye swala. Kwa nini imeitwa takbiratul ihrami? Ni kwa sababu inaharamisha kila kitu ambacho kwamba hakifai kufanywa kinyume na swala. Kama mfano al-aklu, kula. Huwezi kula ukiwa kwenye nini? Na ukila tu swala imefanya nini? Imeharibika. Hauwezi kunywa, ya kwamba wewe unasali Allahu akbar, kiu kimekukamata, kuna chupa yako pembeni ukaivuta ukafungua ukanywa maji, huna swala. Sijui kama tuelewana vizuri ya jamaa. Lakini vile vile hufai kuzungumza. Mtu amekuja hapa labda mathalan atafuta kitu akakuona uko kwenye nini? Kwenye swala, Sheikh. Tumeelewana vizuri lakini akakupa salamu, Sheikh, salamu alaikum. Eti ukamuitikia wa alaikumus salam. Sheikh, natafuta funguo ya msikiti kwa wapi?
Huna swala, hauna swala. Sasa takbiratul ihrami hii takbira ya kuhirimia swala inaharamisha kila kitu ambacho hufai kukifanya kinyume na nini? Na swala. Lakini leo maal asafi shadid, kwenye swala kuna vituko vingi watu wanafanya nini? Wanavifanya shekhe. Leo mathalan mtu umechelewa shekhe, umekuja pale wampiga mtu begani, na haya ndio makosa watu wanayoyafanya shekhe. Umechelewa, unakuja pale unamkuta mtu anaswali, haujui anaswali faradhi, haujui anaswali nini sunna. Tabia iliyopo leo watu wanapigana wapi? Kwenye mabega hapa, sio? Pa. Sasa huyu anaswali sunna, anataka kumfahamisha huyo mwenzake, hoya, hii sio faradhi baba, sunna. Anachokifanya anafanya nini? Anamwashia indicator. Haya ni makosa shekhe. Wewe unakuja kumgusa mwenzako umefanya makosa, na wewe unamtolea ishara ya kwamba usinifate, pia una makosa. Kama kweli unahitaji yule mtu kumfuata, sheria na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa usimame upande wake wa kulia, upande wa kulia unasogea karibu mpaka mguu wako sehemu za ncha za vidole uguse kidogo yule mwenzako. Ukishasimama namna hiyo, bila shaka huyo anajua anafanya nini, ananifuata. Na hata kama unaswali sunna, sheria haijakwambia umkataze asikufuate. Wewe swali sunna yako kama ni hizo rakaa mbili, ukitoa salamu yule kama alikuwa ni swala ya dhuhuri ama alasiri, atainuka atamaliza rakaa zake mbili, wewe wahesabika sunna, tena umetoa sadaka wapata thawabu. Na yule mashallah swala yake ya faradhi ni vile vile tu, wala hapunguzii thawabu zake kwa kukufuata wewe kwenye swala yako ya sunna. Sijui kama tuelewana Kiswahili hapo. Sasa kuna baadhi ya mambo watu wanayafanya ambayo yale mambo hayafai kufanywa, lakini watu wanafanya nini? Wanayafanya katika ibada ya swala, na haya ni makosa. Sehemu hii hii kuna kosa ambalo kwamba linafanyika leo. Mimi nimeona watu wengi sana hapa. Mfano, imamu anasoma suratul Fatiha, akifika tu ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sheria nini? Unatakiwa uitikie amin. Tena sio kuvuta ile kama unapanda mlima wa shuka, maana kuna watu wengine shekhe ni ile amin, hakuna hiyo shekhe, ni haraka mbili tu, amin, basi habari imeisha shekhe. Sasa kosa linalofanywa hapa, kuna baadhi ya watu wanaitikia kabisa amin, mtu anatulia. Sasa jalia amin, wapewa jiwe, si ngumi utazileta. Hakuna kitu kama hicho cheka, masala ya ajabu ajabu tunayafanya si kwenye swala. Kwa hiyo anasema watahrimuha, na uharamu wake hiyo swala, atakbiru ni pale unapopiga takbiratul ihram. Ukipiga takbiratul ihram, habari imefanya nini? Imekwisha. Haufai kufanya kitu ambacho ndani ya swala hakihitajiki kisheria. Kama ni swala ya sunna, mashaallah, waswali, mama yako akakuita Sheikh Muhammad, itikia, vunja swala, labbaika mama. Sheria ya kuruhusu, alo, mwanielewa? Sheria yafanya nini? Ya kuruhusu. Vunja hiyo sunna yako, msikilize nani? Msikilize mama yako. Sheria ya kuruhusu wala haina shida, lakini faradhi, ikiwa mama anakuita fulani, kaza mzee, mpaka ufanye nini? Utoe salamu. Nafikiri tumeelewana hapo. Watahliluha ataslimu, na uhalali wake Hiyo swala sasa ni kutoa salamu. Uhalali wake upi? Yani maana yake vile ambavyo alikuwa ufai kuvifanya kinyume na swala, baada ya kutoa salamu sheria inafanya nini? Inakuruhusu kuvifanya. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Mwenzako ndio yuko pembeni, Sheikh. Sheikh, salamu alaikum, alaikum salam. Ile funguo umeweka wapi? Sasa mjibu. Tumeelewana Sheikh? Sio katika swala watoa ishara. Haya ni makosa, ni vitu ambavyo havihitajiki isipokuwa dharura. Inapokuja dharura unafaa kufanya kitu fulani, na hiyo dharura ni kama mfano kuna hatari fulani, kuna mdudu ametokea anaweza kukudhuru, sheria ya kwambia muue yule mdudu. Tumeelewana vizuri? Mwanifahamu vyema? Lakini masala mengine ambayo kwamba hayana dharura shekhe kisheria hufai kuyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 224. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud kwa nambari 61. Wapenzi katika imani, kwa leo insha Allahu taala tutakomea hapa. Kesho tutakuja kuangalia shurutu sihati takbiratil ihram, sharti zinazopelekea kukubalika hiyo takbiratul ihram. Sio kila takbiratul ihram ya mtu inakubalika. Tuelewana vizuri eh? Tutakuja kuona inshallah kesho takbiratul ihrami sharti zake ni zipi ili iweze kukubalika.